Hii ni Mtoro TV.
Mimi naitwa Othmani Mtibo. Mimi ni katibu wa kamati ambayo inashughulikia madada poa katika eneo letu hili, na pia mimi ni mwenyekiti wa ustawi wa jamii katika msikiti huu wa Masjid Nur. Mimi kama muumini wa maeneo haya, kwa kweli kwa leo tulipopata taarifa za kongamano katika msikiti wetu, mimi binafsi ili nilifurahi sana. Nilikuwa na hamu ya kujua kama Uislamu unatudhihirishia nini katika swala hili la amani na utulivu katika maeneo tunaoishi na jamii tofauti. Kikubwa mno kilikuwa kinatuumiza hasa kuhusu hawa wenzetu ambao wanatuharibia mazingira yetu hapa. Ukiwafuata kuambia jamani, hili eneo la msikiti tunahitaji tuwe na mazingira mazuri, wanakuomba kila mtu ana uhuru wa kuabudu, kila mtu ana uhuru wa kufanya kila anachokitaka katika nchi yetu hii. Ona, na wao wenyewe wanajisifia, wanasema sisi wenyewe pia tunawajua wanasheria, sisi wenyewe pia wengine ni wanasheria, kwa hiyo nyinyi msitusumbue, mbona dini zingine hazitusumbui? Nikamwambia jamani, hapa mko kwenye maeneo ya msikiti wetu, kwa hiyo tunaombeni msogee mbali na eneo hili, kwa sababu watu hapa wanaopita ni watu tofauti na sisi. Tuna watoto wadogo wanaosoma madrasa, wakiona mazingira haya wataona ya kawaida, lakini bahati mbaya au nzuri ndio baadaye yakatokea kumdhuru muumini mwenzetu wakati anakuja kwenye ibada. Baada ya kuliendea hili kama msikiti, tukakaa kikao na mamlaka za eneo letu, tukachukua hatua kwanza kwamba wasikae katika maeneo yetu, kila nyumba iwe inakaa nje, wasikae wale madada poa, kuwe na ulinzi. Lakini tunashangaa kwenye kile kikao tuliwaita watu wote wafanyabiashara, kwa mfano wao ambao wamiliki wa hizi gesti, wamiliki wa baa, wamiliki wa mahoteli. Tulichoshukuru pale, wamiliki wa hoteli wao kama wao wakasema kwamba kwa wao wale madada hawatakaa, na kweli hawatakaa, japokuwa baadhi ya baa zingine wamewatengenezea mazingira ndani, lakini wale wanawake kule ndani hawaendi, wanakaa nje ya mitaa na wanakaa kwenye nyumba ambazo zina wamiliki wa nyumba ambao wengine hawapo hapa, wale wamiliki wa nyumba. Kwa hiyo wale kule ndo wao wanaeka makazi yale. Na hapo nyuma kwenye hizi gesti, kwenye zile gesi ambazo wao wanaenda pale kama ndio maficho, yani wanahifadhiwa pale na wanafanya shughuli zao pale. Ukipita yani unakuta wamejaa kwa wingi, wapo kwa wingi na zile baa pale, kwa sababu wote tulikubaliana kwamba tuwaondoe hao, hadi wenye baa wakakubali kuwaondoa, lakini nashangaa wao ndio wanawakumbatia na wanakuwepo kwenye sehemu zile hata muda wowote. Haichagui kwamba saizi ni asubuhi, saizi ni mchana, saizi ni usiku, muda wowote wanakuwepo kwenye zile guest house. Kwa hiyo na mimi nashukuru kwa kongamano hili leo tumeliongelea ili serikali tusikie. Sisi wananchi tunapotaka kufanya ibada zetu tunapata shida kutokana na hao wenzetu walipo katika mazingira yetu, hawawezi kuondoka, na wao wanasema kwamba wamewashika hao watu wazito wa juu. Kwa hiyo sisi tunaomba kama wananchi wa kawaida, hawa madada waondoke kwenye eneo letu. Hili nilikuwa niwafikishie ndugu zangu, na mimi nashukuru sana kwa hili. Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Adama Samola Lusangija, diwani wa kata ya Kijitonyama. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza uongozi wa Masjid Nuru kwa kuandaa kongamano hili lililolenga kutoa semina ya malezi. Uongozi wa msikiti pamoja na waumini wote kwa kushirikiana na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunashirikiana pia katika utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii yetu. Kwanza, wamiliki wote wa pabu na pamoja na baa ambazo ziko katika maeneo haya huwa wana kwanza, kabla ya yote, kabla ya kufungua zile biashara ni lazima wafate zile taratibu za kiserikali. Na sisi tunachoamini serikali huwa inatoa vile vibali kwa maelekezo yaliyo mema kabisa. Lakini sasa wengi wao wamekuwa wakikiuka, hawafati yale maelekezo ambayo wamepewa na serikali. Serikali ikishakupa labda leseni ya kuendesha guest house, maana yake nini? Kwenye leseni unakuwa umeelezewa vitu gani vya kuzingatia. Lakini badala yake sasa Wanavyoingiwa na zile tamaa wanakuwa wanakiuka zile sheria ambazo zimeelekezwa. Lakini upande wa serikali ishapa maelekezo mazuri, na ndio maana tumeanza na kutoa barua za onyo kuwakumbusha kwamba zile leseni mlizopewa ni kwa ajili ya 1, 2, 3. Na kwa hivyo tutakapobaini kwamba kuna vitu vingine nje ya zile leseni zinazotolewa na serikali ninyi mnavitekeleza huku, basi moja kwa moja serikali ina wajibu wa kuzifungia zile leseni zao, kwa maana leseni za biashara, na kuzifungia zile biashara ili kuweza kukomesha hii changamoto ambayo ipo.
Kubwa lilichofanyika hapa ni kutoa elimu, na siku zote pia kabla ya kumwadhibu mtu. Ndivyo mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu kwamba mtu apelekewe ujumbe, aelimishwe, halafu ndio aanze sasa kufuatiliwa, unajua mbona unafanya hiki. Kwa hivyo juhudi hii iliyofanywa na uongozi wa Masjid Nuri ni jambo zuri linalokupendeza na ambalo linaitia moyo kuonyesha kwamba watu wana upendo, wana namna moja ya kujua uongozi na wana hikma katika uongozi wao. Madada poa ni watu wasiokubalika katika jamii. Uislamu unapiga vita sana swala zima la udada poa, bali Uislamu unahimiza watu ndoa. Kwa hivyo aliyekuwa hana mume atafute mume, lakini sio kufanya yeye kufanya biashara. Katika Uislamu biashara hii haikubaliki. Biashara inakubalika, lakini ile ambayo ya kihalali. Biashara ya mwili, mtu kufanya biashara mwili wake, hilo halikubaliki. Na kwa hivyo kama Waislamu tutaendelea kulipiga vita, hatulipendi, tunalichukia na hatulikubali hata kidogo. Tutaendelea kulipigia kelele na tutaendelea kulionyesha kidole mpaka liondoke. Ushauri wangu kwa wazazi, sio wazazi wenye mabinti tu, hata wazazi wenye watoto wa kiume. Sasa hivi maadili yameshuka sana. Niwaambie wazazi wachukue kwanza hatua kutekeleza jukumu lao kama wazazi. Lazima wazazi wao watu wa kufuatilia sana, kuanzia watoto wadogo ambao sasa hivi kuna liwati imeendea kwa watoto wa kiume na watoto wa kike, ubakaji. Kwa hivyo niwaambie wazazi wote kwamba jukumu lao ni kulea watoto hawa, si kufuga. Kwa maana kwamba kufuga ni wewe kuamka tu mwanao ukampa ugali, ukampa vitu gani bila kujua nini kinachoendelea. Ulezi inabidi kujua mwanao analala wapi, anakwenda wapi, anashinda wapi, anashirikiana na nani, anakabiliwa na hatari gani. Licha ya kuwafuatilia watoto wetu, lakini pia wao watoto hao marafiki, ili kama umeguswa na jambo lolote lile ambalo la madhara, wawe wepesi kutuambia kwamba nimefanywa hiki na hiki na hiki, na sisi tuchukue hatua ya haraka katika kuwanusuru watoto wetu.
Na kama ulivyoona mada zimetolewa mbalimbali, watu wamepata elimu, lakini vile sasa baada ya kupata elimu hii, wale wanaofanya mambo yasiyokuwa yanamchukiza Mwenyezi Mungu wapate elimu, waache, ili waendelee katika shughuli njema za kupatia kipato cha halali, sio kipato cha haramu. Alafu vile vile kwa sababu tuna kero kubwa sana tunazungukwa hapa. Hapa tuna magesti bubu, tuna madada poa, tuna magrosale yote ajabu ajabu. Kwa hivyo kongamano hili ndio tumeita wa viongozi wa serikali na chama wapate kujua ili waifanyie kazi. Sisi wenyewe kama sio kama tunashindwa, sisi tunakunyosha mikono kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunaona Mwenyezi Mungu adhabu zake kali. Sasa tunaogopa sija kaathirika watu wasio wengine wasio, kwa sababu Mungu akileta adhabu yake gharika Kijitonyama, waliokuwemo na wasiokuwemo wataondoka. Sasa tumeona tuwaite viongozi wa serikali kwa mujibu wa serikali, kwa mujibu wa taratibu zetu za Waislamu. Salama na amani inatokana na sisi. Kwa hivyo tumewaita na bahati nzuri wamekubali kulishughulikia hili jambo. Lakini wakichelewa chelewa, sisi tutanyosha mikono kwa Mwenyezi Mungu ili tupate tufadha, kwa sababu ibada tunataka tufanye kwa utulivu. Unapokuja unavamiwa, unafanya nini, mambo yamekuwa shakala bagala. Kwa hivyo kongamano letu kutoa elimu kwa jamii inayotuzunguka na watu wote wajue nini wajibu wa Waislamu, Waislamu wanataka nini, na sisi ndio mwongozo. Korani yetu ni living miracle. Kila kinachotokea Korani inatufundisha tufanye 1, 2, 3.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Ali bin Muhammad Saidi Mkali, mwenyekiti wa Baraza la Waislamu kata ya Kijitonyama. Kwa hili ambalo limefanyika leo, kwanza ninaitolea shukurani ya dhati kabisa kwa wote wale ambao wamealikwa katika kushiriki nasi katika hili. Mwenyezi Mungu awarudishe salama, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, pamoja na waandishi wangu wa habari ambao kwa kweli waandishi wa habari sawa na madaktari ni watu wa kuheshimiwa sana na ni watu ambao nawathamini sana.
Kongamano hili madhumuni makubwa kama mlivyosikia pale viongozi wetu wamelisema, makusudio makubwa si la msikiti wa Nuru peke yake, ni kata mzima ya Kijitonyama. Mashehe wa kata wa Kijitonyama, maimamu wote wa kata wa Kijitonyama wamekaa pamoja kuliangalia hili. Huu mmomonyoko ambao kwa Kijitonyama yetu unakuwepo, nini sasa changamoto ya kuweza kuliondoa? Ndio maana mmekuta mada zile pale, ndio maana mmekuta maelekezo yale pale, na insha Allahu taala tunachoomba ndugu zangu, viongozi wangu, ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mlichukulie hili ili muweze kulitangaza ili kuondoa hii hali ambayo Kijitonyama sasa inaingiliwa. Mmomonyoko huu unatakiwa wote uondolewe. Kwanza sisi wazazi, serikali inatumia watu ambao wameandaliwa na wazazi. Serikali hailei, serikali inatumia kitu kilicholelewa. Tunaomba kwa idhini na heshima na taadhima, mpokee hilo, mlifanyie kazi hilo, mtutolee habari hizo ili tuweze kutengeneza mshikamano kuondoa hii hali ya mmomonyoko wa maadili ndani ya kata yetu ya Kijitonyama, Dar es Salaam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.